Kama alivyokuwa Diamond Platnumz Simba na Yanga naye leo ana birthday ya mchumba wake.
Bwana, kwanza wakati wao wana huyo Diamond Simba wao si nini, sisi tuna Diamond Yanga.
Tuna furaha kubwa kwa sababu ni mtu ambaye amezoea kukinukisha, ana vibe kwao, na sisi tumekuja na vibe, na sisi tumekuja kumwakilisha.
Kanyaga kanyaga. Kanyaga kanyaga. Kanyaga kanyaga. Kanyaga kanyaga.
Of course, kama ulikuwa umetufuatilia mwanzo mpaka mwisho, this time around kile kitu kikubwa ambacho nilikwambia kwamba nitakuletea uweze kufahamu vitu vingi kutoka kwao. Naitwa Yusuf Wali, hapa ni Cheni TV, endelea kusubscribe ili kuwa wa kwanza kabisa kupata kila kitu ambacho kinatokea pale. Of course ni Cheni Update kama kawaida, niko nao mjengoni Diamond Platnumz Yanga pamoja na Tanasha Sembe. You already know, tuko nao mjengoni uweze kupata kufahamu vitu vingi ambavyo vinawahusu wao. Oi, karibuni. Karibuni tuwasanue washikaji zetu. Mambo vipi?
Poa poa, mambo ni aje?
Shwari?
Ah, fresh.
Mwanangu umewaka kwanza.
Ah, sana sana.
Eh? Nakubali. Mambo?
Poa.
Tanasha eh?
Yes.
Tanasha Sembe.
Yeah.
Eh, bwana, of course wametisha na tuko nao mjengoni, utapata kufahamu vitu vingi ambavyo vinawahusu wao. Why tumeamua kuibrace hii party yetu mtaani na sio sehemu nyingine yoyote, labda kama alivyofanya Diamond Platnumz katika ukumbi wa Mlimani City?
Nilicheki nikaona Simba ameenda kufanya Mlimani City, kaenda kufanya na watu wa kishua na nini. Nikajiuliza mbona watu wangu wa Uswazi hapa watakaa kinyonge na nini, nikaona isiwe kesi, mimi nitapiga show yangu hapa na Tanasha wangu, mambo yaende poa. Yeah.
Umebless wana mtaani ambao wamekubless jina hilo hapo. Okay. Isho kubadilika kwa Diamond Platnumz kwa kweli labda inakuathiri vipi?
Umesema?
Isho kubadilika kwa Diamond Platnumz katika masuala mazima ya mahusiano.
Inanikosti sana kwa sababu mimi inaniweka maisha yangu hatiani, maana anapobadilisha wanawake na mimi huwa nabadilisha vile vile. Yeah, leo nipo na Wema, kesho nipo na Zari, nipo na Kidoti, nipo na nani, yani watu kibao tu yani. Kwa hiyo inakuwa tena inanikosti mimi, kwa hiyo hata inabidi hata afanye hata mchakato amuoe tu Tanasha ili na mimi niweze kutulia, asije akanitafutia matatizo labda ya kupoteza maisha kwa kupata maradhi na nini, vitu kibao. So mimi nilitegemea kabisa Diamond Platnumz atamvisha pete Tanasha Donna ili na mimi nimvishe pete Tanasha Sembe wangu. Ila mwisho wa siku nakuta mimi ndo nimewahi kitu kile, lakini naona sijapoteza kitu. Kwa hiyo kuhusu ile swala la pete nitakuwa nimelitoa kama zawadi kwa mpenzi wangu Tanasha Sembe.
Unga mtaa, sio poa, wanakukubali sana. Unahisi labda ni vigezo gani ambavyo wao wanavitumia sana kukukubali wewe?
Swaga za Chibu. Yeah, yani wanaponikubali mimi ni kutokana na swaga za Chibu. Kwa sababu mimi nambezi kwenye swaga zake, madoido yote na nini ndio wanaofanya mpaka mimi wananikubali zaidi na zaidi mpaka wananiita Diamond Platnumz Yanga.
Nikwambie kitu kimoja, mimi jana kuna dogo fulani nilikuwa napiga naye story mbili tatu. Akaniambia bwana brother, huyu ni Diamond kweli au sio? Maana kuna wengine wanaamini kweli wewe ni Diamond mwenyewe mwenyewe.
Yeah, wapo wengi wanaoamini kwamba mimi ni Diamond Platnumz. Kwa sababu hata kitendo cha kutokea tu kwanza pale hawakutegemea kwamba nitatokea kwa muda ule. Umeona? Kwa hiyo niliwafanyia tena pia kama surprise. Umeona? Kwa hiyo wakaenjoy, wakafly, wako na mimi na nini mpaka sasa hivi wapo nje bado wananisubiri nitoke tena humu ndani niende tena.
Tayari sana.
Ah.
Yeah, nikufahamisha kwamba niko na Diamond Platnumz Yanga pamoja na Tanasha Sembe tulikuwa nao katika exclusive, na tunafahamu kwamba jana ilikuwa tarehe 7 mwezi wa 7 ilikuwa birthday ya mama yake na Diamond pamoja na Tanasha Donna. Ni siku ambazo zimefungana. Sasa tukiingia mtaani kwetu Vingunguti bwana, kuna vitu vingine usivichukulie poa, ndio kama hizi vitu zetu ambazo tumeziona hapa. Oh, ametisha sana wanangu. Au vipi?
Sana sana.
Ukiwa kama fan wa Diamond Platnumz, una kipi labda cha kumwambia, cha kumshauri aweze kufanya ili na wewe pia uweze kuwa katika sehemu nzuri?
Mimi ningemwomba Diamond Platnumz Simba ao ili hata mimi Diamond Platnumz Yanga niweze kutulia katika mapenzi yangu, ni enjoy na Tanasha wangu. Yeah. Yani muomba tu aoe. Yes.
Usha kupiga hela yote kuhusiana na personality yako inaonekana hivi na kwa kutumia jina lako la Diamond Platnumz?
Yeah, huwa napiga show mara kibao. Yeah, kwa sababu simpingi Diamond Platnumz Simba, sipingi Wasafi. Kwa hiyo ninavyokuwa hivi hata nikipiga show watu wanakubali. Unajua wana enjoy kwa sababu hata nafasi ya kumpata Diamond Platnumz Simba wamuone kwa inakuwa vigumu. Kwa hiyo mimi nikitokea kama mimi nawapa urahisi. Kwa hiyo wana enjoy, wanaona tu kabisa tuko na Diamond, yeah.
Hiyo Yanga hapo inajieleza vipi?
Diamond Platnumz Yanga. Yaani mimi na Diamond tumewezana kwenye kila kitu, ila tumekuja kupingana kwenye kitu kimoja. Yeye ni mshabiki wa Simba, mimi mshabiki wa Yanga.
Kwa hiyo unajua kila kitu kwamba yeye ni kweli ni shabiki wa Simba.
Yeah, yeye ni mshabiki wa Simba. Yes.
Pesa yote ambayo ulipiga kutokana na jina hilo, lakini nje ya nchi, tofauti na mkoa wa Dar es Salaam, labda mkoa mwingine, lakini pia na nje ya nchi, ushakupiga hela yote na usumbufu wote labda ushakupata?
Yeah, usumbufu upo mwingi. Kwa sababu kuna show nilitakiwa nikapige Kenya. Yeah, Kenya, nakumbuka ilikuwa Kenya. Nilitaka niondoke na Tanasha yangu. Sasa ile show ndo naisikilizia. Bado sikupiga hela lakini nasumbuliwa sana. Yeah. Nasumbuliwa.
Safi sana. Tanasha, mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Bwana kweli nakubali. Muonekano ni ule ule. Kila mtu apindui hapa.
We.
Unalipi labda kumwambia Diamond Platnumz Yanga?
Actually mimi napenda sana na anavyonipenda. Of course yani ni hivyo tu. Kwa sababu yani mtu anapoonyesha upendo kwa mtu wake inapendeza.
Kusupport kazi zake ambazo anazifanya kama alivyotuelezea mara ya kwanza.
Na support vizuri tu.
Kenya kabisa wanakubali.
Yeah.
Tunaishi naye vizuri. Au sio? Mwanangu muonekano kwanza umebama fresh. Kuna kitu gani ambacho ushakufanya Diamond alikiona na akakisupport kutoka kwako?
Mi kusema kweli vitu vingi nafanya na naviona, ila kuvisapoti na kuvitoa mtandaoni watu wazidi kuona bado, lakini nahisi anaona na natarajia labda wakati natoa ile kipindi cha mwanzo mwanzo akujua kama niko serious na hili jambo.
Na alikuona kabisa.
Yeah,
Ashakupitisha comment yake yoyote kwako?
alishapitisha.
Aliandikaje?
Yeah.
Alikuwa ni kwenye issue gani?
Ilikuwa ni cover yani ache. Aliweka tu kimdoli fulani kile cha fire kile, ya aliweka keki fire basi, afu nikamwambia thanks brother, afu sikuona tena kijibu hapa, lakini naona alinisupport.
Sasa kwa upande wako labda ulitarajia itokee reaction gani ambako ulifanya kile kitu kwa ukubwa sana, uliinvest hela, si ndio?
Yeah. Mimi nilitegemea pale labda Platnumz Simba atani support na kupost kile kitu, afu mwisho siku akanivuta karibu, labda akataka hata nipige selfie naye, labda niko na pacha yangu na nini, yani vitu kama hivyo, lakini mwisho siku nilivyotegemea, lakini ikawa sivyo. Lakini na imani zaidi, never give up kwangu, na nazidi kupambana, najua mwisho siku itakuwa good na itakuwa poa.
Labda sasa ameona na unatamani akufanyie nini na hii interview labda akicheki.
Cha kwanza nachotaka akiona hii video, akiona vitu vangu navyofanya zaidi na zaidi, ningependa kwanza nimuone. Yeah, nikishamuona mambo mengine yataendelea.
Au vipi? Bwana, hii ni Cheni TV, endelea kusubscribe na kuwa wa kwanza kabisa kupata kila kitu ambacho kinatokea pale. Mimi ni Yusuf Wali, lakini bila kusahau kwa follow washikaji zetu wa picha wanaitwa Sherehe Yako kwa ajili ya picha kali. Book na MC Dr. Cheni kwa ajili ya kusherehesha shughuli yako yote ikawa vizuri sana. Nyuma kamera naitwa Ndumi Rastamani. Mimi naye tukutana tena katika siku nyingine tena fresh.